Imekuwa desturi kwa miaka zaidi ya 10 sasa, wenyeji kutoka maeneo ya Mlima Kenya wakijitokeza kila mwaka kuhakikisha kuwa wameabudu wakitizama Mlima Kenya.
Mara saba hiyo, kama unaweza kujipanga katika ile maombi ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, namna hiyo, ukimalizia na shida zako zote uambie Mungu. Mwaka ukiisha ndio ufike maombi ingine, huwa unaona mambo ikitimia kulingana na vile mlielewana na muumba wako.
Wakati wa maombi hayo, jamii mbalimbali ziliripotiwa kushiriki kutoka katika kaunti zote 47.
Mtu kwanza anajiombea kwa binafsi yake, lakini vile vile wanajua vizuri leo walikuwa waombee amani ya nchi hii. Nchi hii inaweza kutumbukia katika hali mbaya ya kivita, kwa ile mushkil ya watu kutoelewana, kutopendana na watu kuwa kama wanadharauliana. Hii ndio inaleta bugudha, bugudha inaleta chuki, chuki inaleta vita. Ndio tuko hapa leo.
Akubariki.
Wengine wakitumia fursa hiyo kuwatakasa wanao wachanga. Maombi haya yamekuwa yakiandaliwa kwa zaidi ya miaka 12 sasa na hutumiwa kuombea taifa na jamii ya Agikuyu.
Mwaka yangu ya sita kuja hapa na ninashukuru Mungu kwa kuniwezesha kufika hapa. So yangu ni kusema leo ni kuomba Mungu na kumshukuru.
Gordon Odhiambo, K24 Weekendi.